Unatoa wapi sasa?
Niliwaambia hivi, every month na rescue mtoto mmoja ama wawili, ile fungu la 10, 10% ya mshahara yangu inaenda kusaidia hawa. Siwezi pelekea kanisa kwa pasta.
Pastor.
Yaani pasta anaendesha Range Rover V8 kwanza 2026, alafu nimpelekee fungu la 10. Si kwanza hiyo pesa amenunua Range Rover angetumia angerescue watoto zaidi ya 200 kutoka kwa street, alafu Mungu atambariki na ingine. So that's why nisema
Your 10%.
ukanisa wangu ama Ukristo wangu na uhusiano wangu na Mungu ni kupitia na ile matendo nawafanyia wanyonge. Na pia naomba mapasta wale ambao kanisa zenu zimepopea, wale ambao pesa inaingia vizuri, sadaka na fungu la 10, chukua hiyo pesa kuja kwa street, saidia watoto. That's the only way you worship God. Na kama unaenda kanisa, pasta wako, bishop wako, apostle wako wote wanaendesha magari makubwa na wewe mwenyewe ni maskini, na unapanda mbegu na fungu la 10 na kuuziwa ile mafuta yenye wamenunua hapa wakasema wameibariki. Tafadhali ni uache kwenda hiyo kanisa, ukuje uanze kusaidia maskini hapa kwa street. Mungu akubariki. Kwa sababu haja gani unaenda unapanda mbegu, pastor yeye anaendelea kuishi vizuri, watoto wake wako vizuri, anaishi nyumba kubwa, anaendesha gari kubwa, na wewe vile uliingia ile kiatu uliingia nayo, mguu yenye unaingia nayo bado ndio unaenda nayo. Sasa ni haja gani? But you can serve God in different ways.
In different ways. That is true.
Nimerescue watu wengi. Kuna ule jamaa nilitoa Jogoo Road, nikamrescue Treeman, tukamleta saizi anauza magari hapa Ngong Road hapo Sialkot Motors.
Ule wa ile kitu inaitwa nini?
Alikuwa anaishi juu ya mti.
Ule rasta, ule Treeman alikuwa amejenga juu ya mti.
Kuna mdudu na ule wa mdudu.
Ule wa Igo.
Igu.
Na si ule
Oh.
Si huyo. Alafu kuna ule binti ambaye nilimpata anaitwa Martha Njoki,
Treeman, yeah.
Yes.
msichana wa mlima ando wa nyomba.
I know.
Nilimpata akiwa pale City Hall nje, nikamwangalia amelala, jua ndio imewaka, amejifunika na gunia na cartons. Nikamkaribia kuniona akashtuka, akaanza kulia, akafikiria nikaanjua anataka kumshika. Kamuuliza, dada, unataka nikusaidie nini? Leo ingekuwa wewe ni mimi, ni kipi ungetaka ufanyiwe? Akaniambia, mimi nataka uninunulie ugali na samaki. Mwambie hiyo tu. Nikamwambia sasa mimi nataka kufanyia kitu yenye hujaifanyiwa. Mwambia nataka niende nikuoshe, uoge vizuri, utengenezwe nywele, makucha, kisha nikupeleke ukule hiyo ugali na samaki niweze kutembea na mimi, kwa sababu alikuwa amekaa kwa street hajaoga, alikuwa mchafu. Nikamfanyia hivyo, nikampeleka akakula samaki. Kisha nikajiuliza sasa mimi nimemfanyia hii yote, nikimwacha tena arudi kwa sisi atakuwa mchafu. Nikajaribu kuangalia ni vipi nitamsaidia. Nikamtafutia mahali akalala kwa hoteli, nikalipa siku 5.
I remember that story.
Analala, anakula. Baada ya siku 5 nikajaribu kumwangalia, bado mkitembea na yeye anaongea vitu uelewi, anakimbia anataka kuokota chupa aende kupima. Nikaona bado street iko ndani yake na ako na mental health problem, depression. Nikapigia one of my friend anaitwa Dan, director wa ICS College. Kamuuliza uko na wanafunzi, wale wanafunzi wako on drugs na addiction, unawapelekanga rehab gani ile yenye iko cheap? Wananiambia, why should you take them to a rehab when we have a rehab where we take those addicts and those students?
Oh.
Akaniambia inaitwa Rabbit Rehabilitation Center for Addictions. Nikampeleka Martha Njoki kule. Tulipompeleka hatukumwambia tunampeleka huko. Tumwambia tunataka kuenda kumpatia nyumba aanze kazi, naone watoto wake. Tukafika huko tukampeana, akadungwa dawa sababu alikuwa hataki kubaki, akakalishwa, akaanza treatment. Baada ya 3 months akakuwa amewiniwa off drugs. Alikuwa anatumia all kinds of drugs. Sasa tukamweka bado aendelee tu kutreatiwa sababu hana mahali angeenda, hata angetoka. Akakaa hapo almost 6-7 months.
Kwa 7 months.
Venye tumemdischarge sasa, alikuwa msichana amepona, amependeza, mwili wake imerudi. Tukasema kumbe ni shida inatesa mtu kwa street.
Akia nani? Shida.
Alafu sasa watoto wake aliwaacha kwa home 7 years ago. Watoto mdogo alikuwa miaka 2, mkubwa miaka 5. Wote walijua mama yao alikufa. Sababu wale watoto wengine si wanaleta hapo wa street. Wanawambia mama yenu hatujampata kwa street, ni kama huyo alikufa.
So watoto walikuwa wamesahau mama yao. Sasa tukaanza kutafuta hiyo home. Kuipata, watoto kuona mama yao walishtuka wakapanic. Mama yeye akaanza kulia akiwaomba msamaha, akiwaambia ninaenda kutafuta. Na kweli alikuwa akufe, kwa sababu hiyo time nilimpata hapo nje alituambia alikuwa anajaribu kujiua, watu wanamzuia. Akaenda mto hapo Nairobi River akatafuta mahali hapo deep, mahali vijana wanaogelea, mahali kwa deep, ajirushe ndani akufe. Wakati anataka kwenda kujirusha, wenzake wakakimbia na viboko wakamchapa, wakamtoa ndani, wakamchapa. Wakamwambia wewe unataka kukufa, kama unataka kuteseka wacha tuteseke wote.
Sisi wote
Sasa wewe unataka kukufa utuachie nani?
Tuachie nani?
Wakampiga wakamfukuza. Akaenda kutafuta siwa mahali iko aingie ndani jirushe. Anaenda kutafuta kitu, watu wanamfukuza. So ikafika, amefika mwisho akaenda akalala hapo City Hall nje.
We, ndio sasa mkampata hapo.
Ndio sasa nikamrescue, apatana na watoto wake. Saizi yako fiti, tumemtafutia kazi.
Kuna kazi. Amekuwa mrembo.
Amerembeka Wanaume sasa wanaanza kuniomba namba, nimewambia yule ako ready kama huyu ndugu yetu hapa ambaye mmemuita ni nani huyu?
sana. Gordon.
Gordon. Sababu ako single.